Ikiwa sasa mtazamaji, imetimia saa 12 kamili saa za Afrika ya Mashariki, ni wakati wa kipindi cha Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tutakuwa tunaangazia maswala kuhusiana na mvua ya El Nino ambayo idara ya utabiri wa hali ya hewa hapo jana iliweza kutabiri na kutueleza kwamba taifa litarajie mvua hiyo kuanzia mwezi Oktoba hadi kuelekea hadi Desemba. Na hapa kwenye studio siko peke yangu, tunaye Daktari Richard Mwita. Yeye ni naibu mkurugenzi katika idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini. Karibu sana daktari.
Shukran.
Utakuwa unatufahamisha mengi na kutuelimisha, wananchi wanasubiri kwa hamu na gamu. Na pia tunaye Ibrahim Alubala kutoka shirika la Save the Children, pia atakuwa anatupa mtazamo wa jinsi ni mikakati ipi ambayo wanatarajia kuweka sasa ili kuhakikisha kwamba usalama pia wa watoto unazingatiwa wakati wa mvua hiyo. Karibu sana Ibrahim.
Asante sana Agnes.
Na kiwa pia tunamsubiri Hamisi Williams, yeye ni msaidizi wa mwakilishi wa shirika la FAO hapa nchini. Tunamtarajia kwamba atakuwa anajiunga nasi wakati usiokuwa mrefu. Mtazamaji, karibu sana. Mimi ni Agnes Gakunga, na bila kupoteza muda tuingie ndani ya mada. Naona umejiandaa uko mpaka na tarakilishi ili kuweza kutupa data jinsi hali ilivyo. Mwanzo kabisa mulitoa utabiri wa hali ya hewa na mkasema kwamba mvua ya El Nino inatarajiwa kati ya mwezi Oktoba hadi kuelekea hadi mwezi wa Disemba, na pia baadhi ya maeneo yatakuwa yanapata hiyo mvua kubwa hadi mwezi wa Januari. Mwanzo kabisa mwelimisha mwananchi pale nje, mvua ya El Nino ni nini?
Marhaba na shukran kunikaribisha hapa kwenye kituo cha KTN, jukwaa la KTN. Jana idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini iliweza kuibua utabiri wa msimu wa vuli ambao ni wa Oktoba hadi Disemba, na ambao kwa kweli umezingatia swala zima la El Nino ambalo kwa wengi wanaposikia swala la El Nino wanakumbukia mwaka wa 1997 na 98.
Hiyo pia na mimi nakumbuka nilishuhudia.
Naam. Na kwa hiyo mvua ya El Nino ni kwamba ni mvua ya El Nino kama jinsi El Nino inavyotajika, na ni kwa sababu El Nino ni tukio ambalo ni la baharini, hususan bahari ya Pasifiki, ambayo huwa wakati mwingine baada ya karibia miaka 7, kuna ule mzunguko wa miaka kama 7 hivi, pale ambapo viwango vya joto juu ya bahari hupanda kuliko vile vya kawaida. Na kwa hivyo kufikia wakati huu kuanzia mwezi wa 3 wa 4 mwaka huu, tumeona kwamba vile vipimo vya joto katika bahari ya kati na ile ya mashariki ya Pasifiki, tunaona kwamba viwango vya joto vimekuwa vikipanda maradufu. Na hiyo ikijumuishwa pamoja na viwango vya joto magharibi mwa bahari ya Hindi, tunaona kwamba pia kuna uwezekano sasa wa kupata hiyo hali ya El Nino ambayo yale maji baada ya kupata ujoto mwingi kuliko kawaida kidogo yanakuwa ni kama yamefuka yameenda angani. Na kwa hivyo ni kwamba yanasababisha mvua nyingi katika baadhi ya maeneo ulimwenguni, hususan eneo la Afrika ya Mashariki, Kenya ikiwemo, na baadhi ya maeneo mengine duniani. Kwa hivyo ule wingi wa ujoto kuzidi ule wa kawaida ndio hasa unaoleta hali hii ama unaoleta kiashiria hiki cha El Nino kusababisha mvua.
Na kuna pia La Nina. Tofauti ya El Nino na La Nina ni nini?
Kinyume na El Nino ambayo inahusishwa na kule kupanda kwa ujoto katika bahari ya Pasifiki, La Nina ni kinyume kwamba inaibuka baada ya kushuka kwa vile viwango vya joto. Vile viwango vya joto hushuka maradufu, hushuka zaidi ya vile viwango vya kawaida, hivi kwamba upande wa Pacific hamna maji ambayo yanafuka yanaenda kwenye anga, bali tunapata sasa kule kufuka kwa maji kunatokea upande ule mwingine wa bahari ya Hindi, pale ambapo sasa unapata maeneo kama vile Australia, maeneo kama ya Indonesia, ule muda pale ndipo wanapopokea mvua nyingi ambayo ni sawa na El Nino. Pale ndipo wanapopokea mvua ya El Nino, ili hali katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na maeneo hata ya tuseme kule Marekani Marekani ya Magharibi wanapokea hali ya ukame, na mara nyingi hali hiyo inaenda na kusababisha ukame ambao ni mkali sana katika maeneo hayo na maeneo mengine. Naam.
Kumaanisha kwa hivi sasa kiwango cha joto baharini kimeweza kwenda juu na ndiyo maana tunatarajia hiyo mvua ya El Nino. Kwa hivyo ni nini ambacho pia tukitarajia baada ya hiyo mvua? Ni La Nina ama tunatarajia kipindi kipi?
Kwa kweli El Nino inaendana sawia na kipindi ama msimu wa vuli ambao ni Oktoba hadi Disemba. Make kile kiwango cha joto kinaanza kupanda tunapoanza mwaka. Kinaenda kikipandisha kikipandisha hadi pale tunapofikia mwezi wa 10 ambao ni Oktoba, pale ndipo inaanza kuibua yale makali yake, kwamba mvua inaanza kunyea nchi ama kunyea nchi, na pale mvua inaanza kuongezeka kufikia mwezi wa 11, pale mvua inakuwa imepanda zaidi. Kwa hivyo tunatarajia katika baadhi ya maeneo nchini Kenya, hususan maeneo yaliyo katikati mwa nchi na maeneo yaliyo mashariki mwa nchi, huenda ile mvua hata ikapitiliza ikiunganishwa pamoja na maeneo yaliyo magharibi mwa nchi, huenda ikaunganishwa na ikaendelea hadi Januari mwakani, yani mwaka wa 2024.
24.
Make wakati mwingine kile kiashiria kinakuwa na nguvu hivi kwamba msukumo wake unapitiliza mvua zaidi ya kawaida pale ambapo tunaona mvua huwa inaishia Disemba. Lakini kwa sasa hivi kuna baadhi ya maeneo nchini Kenya huenda yakaendelea kuona hali ya El Nino, mvua ya El Nino ikipitiliza hadi Januari mwakani. Naam.
Shirika la Save the Children ni shirika ambalo pia linajihusisha sana kwa ukaribu na maswala ya hali ya anga. Mmejiandaa vipi haswa baada ya tangazo hili kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa? Ni mikakati ipi ambayo tayari mumeanza ama mnapanga kuianza hivi karibuni?
Asante sana Agnes. Na kwa mara nyingine wacha nianze kushukuru shirika la KTN kwa kutupatia hii fursa ili tuweze kuzungumzia masuala ambayo ni masuala muhimu sana, ambayo ni masuala ambayo yanaweza changia kuadhiri zile haki za watoto. Na nitazungumzia zile haki ambazo nadhani zinaweza athiriwa kwa kuhusiana na masuala ambayo mchanganuzi wetu ametuelezea. Shirika la Save the Children, jambo ambalo tumefanya la kwanza ni kuanza kuwa na ile awareness raising hasa kwa jamii ambazo tunafanya kazi pale, na pia kuanza kuangazia masuala kwa serikali na kusema kwamba ni lazima serikali iweke mikakati kabambe kuhakikisha kwamba iwapo haya mambo yatafanyika, tusiwe na madhara makubwa hasa kuhusiana na watoto. Na tunajua kwamba kuna sekta nyingi tu sana ambazo zitaathiriwa kufuatana na hiyo mvua ambayo inatarajiwa. Na tunakumbuka yale ambayo yalifanyika mwaka wa 1997, 1998 kama ilivyosemekana. Tunajua kwamba kutakuwa na sekta ya maji kwa mfano ambayo itaathiriwa kwa sababu tunatarajia kwamba kunaweza kuwa na floods ama kunaweza kuwa na flooding. Huu wakati hasa mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11 ni wakati muhimu sana katika kalenda ya elimu kwa sababu tutakuwa na mitihani ya kitaifa. Tunatarajia kuwa na mtihani wa darasa la 6, mtihani wa KCPE na mtihani wa KCSE. Kwa hivyo tunataka kuangazia haya masuala na kuhakikisha kwamba mikakati inawekwa kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na hii mvua kubwa haitaathiri shughuli za mitihani ya kitaifa, na kwamba kutakuwa na mipango ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba vituo vyote vya mitihani vinapata makaratasi yake kwa wakati ambao unafaa na mitihani hiyo inaendelea vile inafaa. Na pia vile vile kuna masuala ambayo kwa mfano kutakuwa na pia ile hali ya accessing schools ama wanafunzi na walimu kuweza kufika shuleni. Tunajua kwamba kuna uwezekano wa kwamba hiyo inaweza tatizwa kwa sababu ya hiyo mvua ambayo itanyesha. Pia vile vile tunatarajia kwamba kutakuwa na Hali ya ukiangalia ile sekta ya afya kutakuwa pia na masuala mengi tu ambayo yanaweza tokea. Kwa mfano, tunajua kwamba kuna uwezekano wa kwamba kutakuwa mikurupuko ya maradhi wakati huo, hasa katika maeneo ya kule magharibi na Nyanza kule. Tunajua kwamba mara kwa mara hiyo ikitokea, tunajua kwamba malaria pia kunakuwa na mchipuko wa malaria, kunakuwa na maradhi kama bilharzia ama kichocho, kunakuwa na maradhi mengi tu ambayo lazima yanaweza tokea wakati huo, na ni muhimu pia kuanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hiyo ikitokea lazima kutakuwa na jinsi ya kushughulikia hayo mambo ambayo yataendelea. Pia tunajua kwamba sekta ya transport ama usafiri itaathirika pakubwa, kwa sababu tunakumbuka kwamba baada ya 1997 1998 tuliona barabara nyingi zikiharibika, na kwa hivyo ni muhimu tuanze kufikiria nini kitatokea baada ya hapo. Kwa hivyo kutokea mwezi wa pili mwaka ujao, mwezi wa tatu, tunatarajia kwamba kwa wakati huu serikali inafaa ikuwe imeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri haitaathirika pakubwa kutokana na hiyo mvua ambayo itanyesha. Alafu pia kuna sekta kwa mfano ya ukulima na ufugaji. Tunajua kwamba tukiwa na mvua nyingi kuna baadhi ya mimea ambazo zinaweza tatizika kwa sababu ya mvua nyingi. Kwa hivyo sekta ya kilimo inaweza athirika, na pia ufugaji, kwa sababu tukizungumzia juu ya maradhi ambayo yataathiri binadamu, pia kuna uwezekano wa kwamba athari kama hizo pia zitakuwa kwa upande wa wanyama ambao tunafuga. Kwa hivyo ni lazima pia tuanze kufikiria jinsi haya mambo yote yatazingatiwa wakati huo.
Kuna maswala na sekta tofauti ambazo umegusia, na naomba sana kwamba Hamisi aweze kufika ili haswa katika swala hili la kilimo atueleze kama FAO wanapanga kufanya nini ili kuweza kuwasaidia hawa wakulima na kuwashauri na kuwahamasisha jinsi ambavyo watajiandaa wakati wa hiki kipindi. Daktari, nikirejea kwako, kulingana na jinsi hali ilivyo na kile ambacho tunakitarajia, mumewashauri wananchi kujiandaa. Tujiandae vipi haswa wakati mnaposema tujiandae, ni nini tutajiandaa vipi? Kwa sababu mvua, hata wakati mvua si ya kiwango hiki, tumeona jinsi ambavyo tumetaabika. Tujiandae vipi?
Kwa kweli mustakabali wa kujiandaa upo katika sekta mbalimbali. Hivi kwa wale ambao walihudhuria hafla tuliyokuwa nayo jana tulipoibua huu utabiri wa vuli, tulihusisha sekta ambazo ni kuu katika nchi, ikiwemo na sekta uliyoitaja ya kilimo, kulikuwa na sekta ya mifugo, kulikuwa na sekta ya nishati, sekta ya chakula, usalama wa chakula nchini, hata na sekta ya majanga ikiwemo na sekta zinginezo. Pia tuliweza kushirikisha na mashirika mengine ambayo hususan hufanya kazi na jamii zetu kote nchini Kenya, na pia wizara husika katika serikali kuu na pia hata baadhi ya serikali za kaunti. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama idara ilikuwa ni kule kuwapasha habari, kuambia kwamba kulingana na takwimu zetu, kulingana na uchambuzi wetu na yale ambayo tumeyaona sasa kutokea na tukio hili la El Nino, ni kwamba mvua itakuwa na mwelekeo unafanana hivi, na baada ya mwelekeo ule kila sekta ichukue hatua kulingana na itaathirikaje. Kwa mfano, kama ni sekta ya kilimo, hivi ni jinsi gani wanaweza wakawashauri kutokana na utaalamu wao wakulima, ni pembejeo zipi, ni mbegu zipi ambazo zinafaa zaidi kulingana na kiwango cha mvua ambacho kinatarajiwa katika msimu wa vuli. Iwapo ni sekta ya majanga, ni mambo yapi yanahitaji yatiwe ama yatiliwe msasa ili wakaweza kuwa wamejiandaa kule kuzuia ama kupunguza hasara ambayo huenda ikatokana na kule kuharibika kwa miundo msingi na mambo mengine, ikiwa ni pamoja na hata majengo, nyumba na mambo mengine. Kwa hivyo kila sekta inapewa jukumu la kuweza kuchambua, kuweza kutathmini ni kipi ambacho kitaendana, ni mkakati upi ambao huenda ukaendana na ule utabiri ambao umetolewa. Kwa hivyo sisi kama idara tunaweza tukatoa tu ile angalizo.
Tunaweza tukatoa tu ule ushauri wa ujumla, lakini ule ushauri ambao ni wa tuseme wa kina unaweza ukatokana tu na sekta husika. Na kwa hiyo sisi tuliweza kuyajumuisha sekta mbalimbali na wadau mbalimbali ili wakaweza kuwashauri wale ambao wanasubiria hii huduma yetu ya utabiri wa hali ya hewa, ili wakaweza kupata mikakati na zile hatua stahiki ambazo wanahitaji kuzichukua katika sekta zao. Naam.
Nikirudi kulingana na jinsi hata daktari hapa amesema Ibrahim, wakati mwingi utapata kwamba kuna watu wanapuuza mapuuza, utapata kwamba hata utabiri kama uliotolewa sio wengi wameuchukulia kwa uzito. Ni nani anayefeli? Ni sekta ambayo inafaa kuwa inawahamasisha, kwa mfano kama wakulima kuhusu kutoa mazao shambani, kuhusu kupanda kile ambacho kinafaa kuwa kimekomaa kulingana na hicho kipindi cha huo mvua. Mbona mara nyingi watu wana mapuuza?
Kupuuza ni nadhani ni kawaida ya binadamu kuwa na ile hali ya kupuuza, kwa sababu tukirejea hata kwa wale ambao wanasoma Biblia tunakumbuka kwamba wakati Mungu alipoambia Nuhu ya kwamba ataangamiza dunia na atengeneze ile tunaita ark, nasahau kwa Kiswahili inaitwaje, safina.
Safina waliambiwa waingia wanafanya
Naam, tunakumbuka kuna dhana kwamba watu waliambiwa waingie, lakini watu walipuuza. Kwa hivyo ni kawaida ya binadamu kuwa na hiyo hali ya kupuuza masuala mazito kama hayo. Lakini nikirejelea swali lako ni kwamba daktari ametilia mkazo hilo jambo ya kwamba zile sekta ambazo zitaathiriwa pakubwa zinafaa zianze sasa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba jambo la kwanza kuna umma unafahamishwa ya kwamba hiki kitafanyika. Jambo la pili la muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wakati hayo majanga yatakapokuwa yanatokea, kuna mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba hatutakuwa na athari kubwa kama zile ambazo tumeshuhudia pale nyuma. Kwa mfano mwaka wa 97 tuliona kwamba kulikuwa na madhara makubwa ambayo yalitokea kwa kulingana na kwamba mikakati haikuwekwa jinsi ilivyokuwa inafaa. Lakini pia tukirejelea hilo suala tutapata kwamba ukiangalia jinsi serikali ya Kenya imejipanga, ukiangalia mwaka wa 97 na sasa hivi utapata kwamba kuna tofauti kubwa sana.
Kuna hatua kadhaa zimepigwa.
Kuna hatua nyingi sana ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba labda hicho hakitafanyika. Kwa mfano kuna idara nyingi tu ambazo zimetengenezwa. Kwa mfano kuna ile NDMA ambayo inashughulikia sana masuala ya drought, lakini ikifikia majanga pia kutakuwa na ile hali ambapo lazima wataingilia kati. Kuna kwa wakati huu kuna serikali za kaunti na ni moja wapo ya wale washikadau ambao walikuwa jana hiyo ripoti ikizinduliwa, na tunatarajia kwamba hizi serikali za kaunti ambazo hazikuwepo mwaka wa 97 zitachangia pakubwa kuhakikisha kwamba hatutapata ile madhara ambayo tulipata mwaka huo. Pia tukiangalia pia mashirika mengi tu ambayo mashirika ambayo ni ya serikali na ambayo si ya serikali pia, ikiwemo shirika kama letu la Save the Children, tumeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba jamii ambazo tunafanya nazo kazi hazitaathirika kufuatana na hili janga la ama kipindi hiki cha El Nino. Sisi kwa kiasi kikubwa tunafanya kazi katika maeneo ambayo ni maeneo janga, kwa mfano kule kaskazini mashariki mwa Kenya, yale maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, hayo maeneo pia kuna uwezekano kwamba yataathirika.
Wajir.
Kwa hivyo kwa wakati huu tumeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wale watu ambao tunafanya kazi nao hasa watoto, kwa sababu tunajua wakati tunakuwa na majanga watoto kwa kiasi kikubwa ndio huwa wanaathirika. Tunataka kuhakikisha kwamba hatutakuwa na hatari kubwa wakati huu kufuatana na kulingana na ile ambayo tulishuhudia mwaka wa 97.
Asante daktari. Kuna maeneo ambayo mliyataja na hii mvua pia itakuwa inaambatana na pepo kali. Tupe sasa, rudia tena kwa mara nyingine, ni maeneo yapi ambayo yataathirika zaidi kuliko mengine na mvua itaanzia wapi? Ni maeneo yapi ambayo yatapata hiyo mvua mara ya kwanza? Na pia hii El Nino inaanza vipi? Inaanza kwa uzito tu mara moja ama kuna vile inavyokuja kwa kiasi kikuja kuongezeka?
Shukran Agnes. Kulingana na utabiri wetu wa idara ni kwamba mvua hii kwa kawaida huwa mara nyingi inaanza tuseme katika bahari, alafu sasa ule msukumo wa bahari unaileta kwenye nchi kavu. Na kwa hivyo hapa nchini Kenya tunatarajia kwamba mvua ya El Nino mianzo na kule kutokomea kwa ile mvua, tumeangalia tukaona kwamba kwanza kabisa maeneo yaliyo magharibi mwa nchi na maeneo ambayo yako karibia ziwa Victoria na nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa, maeneo kama vile Busia, maeneo ya Kisii, maeneo ya Kisumu kuelekea hadi kule Kitale na maeneo kama yale, tunatarajia kwamba kutakuwa na mvua ambayo itakuwa inaendelea na ambayo mvua hiyo haitakuwa kwenye msimu wa vuli, itakuwa ipo katika mwezi wa 9 ambao bado upo katika ule msimu ambao tunauita wa baridi, ule msimu wa kipupwe cha baridi ambao huanzia mwezi wa Juni hadi mwezi wa 8, wakati mwingine unapitiliza hadi mwezi wa 9. Kwa hivyo baadhi ya yale maeneo nimeyataja yatakuwa bado yanapokea mvua ambayo si ya vuli, bali itakuwa ni mvua itakayokuwa imejikita katika mwezi wa Septemba. Kwa hivyo ile mvua ya El Nino itakapoanza itakuwa imeunganika ama imeunganishwa na ile ya Septemba ambayo si ya vuli.
Yeah.
Kwa hivyo hayo maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo yaliyo ziwa karibia ziwa Victoria, maeneo yaliyo nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa, maeneo hayo tutaona kwamba mvua ni kana kwamba itaunganika. Kwa hivyo huenda wale hawatakuwa na ule wepesi wa kujua kwamba hii ni mvua ya El Nino imeingia.
Tumeingia kwenye El Nino.
Ni kana kwamba ukichanganya maji ya upande huu na huu huwezi ukajua ni yapi yalikuwa ya upande moja. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu tunayotarajia kwamba mvua itaanza na itakuwa imeendelea kuanzia mwezi wa Septemba. Ila katika maeneo mengine tunaona mashariki mwa nchi, hususan maeneo yaliyo kaskazini mashariki mwa nchi kama vile maeneo ya Wajir na Mandera, ndiko tunakotarajia kwamba katika wiki za mwanzo mwanzo katika mwezi wa Oktoba, wiki za katikati, huenda mvua itaanza katika maeneo yale ambayo ni ya mashariki mwa nchi. Ila kuna maeneo ambayo yatakuja chelewa chelewa pale mwisho, huenda maeneo mengine yatapokea mvua katika wiki ya 4 ya Oktoba, hususan maeneo yaliyo kusini mashariki kama vile maeneo ya Ukambani. Na kwa hivyo maeneo yale na kuelekea hadi mwambao wa pwani, tunatarajia kwamba kidogo ule mwanzo ama ile mianzo ya mvua itakuwa imechelewa katika kuingia mwezi wa Oktoba kule mwisho mwisho. Hata hivyo huenda kuna maeneo huenda yakaanza hata na wiki ya kwanza katika mwezi wa Novemba. Ila tunatarajia kwamba katika maeneo yote nchini, maeneo mengi kile kilele cha mvua za vuli, na hasa sasa tunaongea kuhusu tukio zima la El Nino, tunaona kilele cha mvua kikiwa katika mwezi wa 11 ambao ni Novemba. Kwa hivyo ina maana kwamba mwezi wa Oktoba ambao huwa tunasema kwamba ndio unaakilisha mwanzo rasmi wa mvua za vuli, hautakuwa na ile mvua nyingi katika maeneo mengi ya nchi. Ila kile kilele chenyewe tunakitarajia katika mwezi wa 11. Alafu pale mvua itakuwa kidogo imetulia, lakini bado itakuwepo katika mwezi wa Disemba. Na katika maeneo niliyotaja pale Tanzania ni kwamba mwezi wa Januari huenda sehemu hizo nilizozitaja zikapitiliza ile mvua, hususan maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo yaliyo karibia ziwa Victoria na nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa, huenda zikapitiliza na kuelekea kuona hii mvua katika mwezi wa Januari.
Kwa hivyo maeneo haya mengi ambayo umetaja mwanzo, ambayo watashuhudia mvua kutoka mwanzo, ndio yatakuwa pia yanapata wakati huu tunapovuka mwaka wa 2024.
Ndio hususan tunatarajia kwamba huenda yakaona mvua hadi kuelekea mwakani pale Januari.
Januari.
Na pia tuseme katika madhara uliyoyataja ama athari ambazo ulizozitaja zinatarajiwa katika maeneo mtambuko, kwa sababu huenda maeneo fulani kwa sababu ya jinsi yalivyoumbika, labda ni maeneo ambayo ni tambarare, huenda yakashuhudia swala zima la mafuriko. Kuna maeneo ambayo tunajua kwamba Hushuhudia mafuriko hata ya ghafla, yale tunaita flash flood.
Kama kula Budalangi.
Kuna maeneo ambayo kwa kawaida tunaona yanapata madhara ya mafuriko kama vile maeneo ya Narok. Kuna maeneo katikati mwa nchi kama maeneo ya Murang'a, pale huwa wakati mwingine tunashuhudia maporomoko ya ardhi. Maeneo mengine kama Pokot ya Magharibi, maeneo yanayopakana na Elgeyo na mipaka ya Turkana, wakati mwingine pia tunaona maporomoko ya ardhi. Kuna maeneo ambayo kidogo huenda tukaona tu mvua nyingi ambayo haina mafuriko, ila kidogo inaathiri shughuli mbalimbali kama kwa mfano swala zima la ufugaji, swala zima la upanzi na kule kuathiri mambo mengine kama usafiri hivi. Tunaona barabara labda imefurika maji, imesombwa na maji. Wakati mwingine watu wanajaribisha kule kupitiliza katikati, wanasombwa na maji. Naam.
Tutakuwa tunaangazia hayo pia tukiangalia usalama wa shule ikizingatiwa kwamba hii mvua ya El Nino itakuwa inaambatana na pepo kali. Tutakuwa tunaangalia watu waangalie paa zao kabla ya hata mvua kuanza. Kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko fupi. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea kwenye awamu ya pili.